Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametuvusha kwenye uchaguzi huu salama salmin, na rais wetu mgombea wetu Dr. Magufuli ameshinda kwa kishindo. Kama mnavyofahamu, ametangazwa jana kama mshindi kwa kura milioni 12 na ushe, na ni kura nyingi sana, ni asilimia 85. Ameshinda kwa kishindo. Mimi nafikiri nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha vizuri, na la pili nipongeze pia Watanzania. Kwa kweli Watanzania wametenda haki. Wametenda haki kwa sababu Dr. Magufuli, rais wetu, mgombea wetu, amefanya kazi nzuri sana ndani ya miaka 5 hizi, na kuna ushahidi wa kutosha wa kazi ambazo amezifanya Dr. Magufuli. Ukichukua mafanikio ya miaka 4, hiki kitabu ambacho kilitolewa na serikali kinaonyesha ushahidi wa mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Dr. Magufuli amefanya. Tukianza kusema yote haya tunaweza tukakaa kwenye interview masaa hata tukakesha na bado hatujamaliza. Niseme machache tu makubwa ambayo ameyafanya na sisi pia wananchi wa jimbo la Kwimba yametugusa. La kwanza muhimu sana ni kwamba ameboresha huduma za afya kwenye kujenga vituo 375 za vituo vya afya, na mimi pia jimbo la Kwimba nimefaidika na kupata kituo cha afya kimoja. Kwa mimi namshukuru sana, ule mradi umeleta mafanikio makubwa. Kama unafahamu jiografia ya jimbo la Kwimba, tuna tarafa tatu. Kuna tarafa ya Mwamashimba, tarafa ya Nyamilama na tarafa ya Ngudu. Tarafa ya Mwamashimba ukitoka kijiji cha mwisho kufika mpaka Ngudu mjini makao makuu ni takriban kilomita 80 mpaka 90. Sasa kutoka pale mgonjwa kuletwa referral kuja kwenye hospitali ya Ngudu na kutoka Ngudu kupelekwa mpaka kuletwa mpaka Mwanza Sekou Toure ni takriban kilomita 200 na inachukua takriban masaa 3 kumleta mgonjwa. Mara nyingi wagonjwa walikuwa wanaishia njiani, hawafiki kwa sababu ya urefu. Lakini sasa hivi tuna kituo cha afya cha Mwamashimba kimeboreshwa, kimejengewa majengo mapya. Sasa hivi tuna daktari pale, daktari bingwa yuko pale. Tumeanza kutoa huduma ya operation pale kwa kina mama na wazee. Kwa hiyo kwa sasa hivi huduma zimeboreka. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais, amenijengea kituo cha afya kipya kizuri, pamoja na wahudumu wapo na pia daktari bingwa yupo ambaye sasa hivi anafanya operation pale. Kwa hiyo niko nashukuru sana, na ndio maana wananchi wangu jimbo la Kwimba wamemtendea haki. Tumempa kura Mheshimiwa Rais, tumempa kura za kishindo. Sisi wananchi wa Kwimba tumempa kura 59,262 sawa sawa na asilimia 98 ya kura zilizopigwa. Kura zilizopigwa jumla ni 60,864. Magufuli amechukua 59,262, maana yake ametumempa kura asilimia 98. Kwa wananchi wa Kwimba wametenda haki kwa sababu ametutendea haki pia Mheshimiwa Rais ndani ya miaka 5 huduma za afya zimeboreka, madawa sasa hivi kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye zahanati zetu zinapatikana, hazitoshelezi lakini angalau ziko afadhali. Tunashukuru sana na tutaiboresha zaidi. Tunapata umeme kila kijiji, tunapata maji kila kijiji, tunaboresha barabara zetu za lami zinajengwa zaidi. Kwenye ilani tuna barabara nyingi zinajengwa. Tunataka uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja iboreke, mishahara iboreke, mapato ya Mtanzania iboreke, chakula kiwe bei nafuu, maisha yasiyo na gharama kubwa, na ikiwezekana kwenye elimu tumetoa elimu bila kwenye afya. Kwenye afya mimi ningependa sana awamu hii tungesaidia kwenye magonjwa ambayo yanasumbua kama magonjwa ya sukari. Tunatakiwa tupeleke hoja kwamba serikali yetu itoe huduma za ugonjwa wa sukari bure, kupima sukari iwe bure na madawa ya sukari iwe bure kwenye hospitali zetu zote, iwe private iwe serikali. Nataka sukari iwe haina gharama, iwe bure, kwa sababu Watanzania wengi sana wanaathirika na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure pia. Mimi nataka awamu hii serikali yetu isaidie ugonjwa wa sukari na pressure ziwe ni na vipimo vyake na matibabu yake na dawa zake ziwe bure kwenye hospitali zote, iwe private iwe ya serikali, zote ziwe bure. Pamoja na hayo, nilikuwa nataka pia nituepeleke hoja kwamba mtu anapofariki kusiwe na gharama ya mochari.
Nataka huduma za mochari ndani ya nchi yetu iwe bure. Mara nyingi watu wanafariki, unakuta wanafamilia wanapata matatizo ya gharama zinaongezeka za matunzo ya mwili. Nataka gharama za mochari ziwe bure ndani ya nchi yetu. Hii nataka hoja niipeleke mara hii bungeni kwamba awamu hii tujibadilishe kidogo. Kupeleka gharama za afya zimekuwa kubwa sana kwa Watanzania. Tunawezaje kupunguza gharama za afya? Hii ndio hoja ambayo Chama cha Mapinduzi kimepanga kwenye ilani, tunaenda kuifanyia kazi. Kutoa bima kwa Watanzania wote, hiyo ndio sera ambayo tunaanza kupambana nayo. Tuhakikishe tunatoa bima bila mali, tutoe bima ya afya, tutoe afya, gharama za afya zipungue. Awamu hii serikali yetu ya CCM tutasimamia sana masuala ya afya, kupunguza gharama hii. Na hii hoja narudia, kupunguza gharama za huduma za hospitali na kuhakikisha kwamba madawa yanatosheleza kwenye hospitali zetu, na kuhakikisha ikiwezekana, rais wetu amesemea sehemu kwamba tunataka tutoe bima ya afya kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tunawezaje kujipanga kwenye bima ya afya? Ndio kitu ambacho nafikiri Chama cha Mapinduzi kinaenda kuifanyia kazi ya awamu hii. Na ndio maana Watanzania wamempa kura za kishindo. Mimi nafikiri Watanzania wametenda haki kwake. Kwa sababu Watanzania wanapenda uwape miradi, uwaletee maendeleo na wameyaona. Kwa mimi nashukuru sana kwa Watanzania wote, tumempa kura milioni 12 na ushe ni haki yake. Wapinzani au wenzetu wa upande wa pili wamekuwa na mchango kwenye bunge, lakini kila kitu kilikuwa ni hapana. Mkiwa na hoja nzito wanasema hapana, wanaondoka. Upinzani sio kusema hapana kila kitu. Upinzani maana yake ni kwamba kama tumeleta sera ya elimu bila malipo, unatakiwa uiboreshe, useme mimi ningeshauri pamoja na mazuri haya tufanye mazuri hivi. Kwa hiyo mimi sijawahi kusikia ndani ya miaka 5 wale wenzetu siku yoyote waseme kwamba mna sera ya kupeleka zahanati kila kijiji. Sisi tungeshauri tuiboreshe hivi. Nimeona upinzani wa Tanzania peke yake ambao unaingia kwenye bunge unakataa bajeti ya taifa. Kila miaka 5 wanakataa bajeti ya taifa. Maana yake upinzani sio kupinga kila kitu. Kwenye bajeti ya taifa unaweza ukapinga swala fulani, lakini huwezi kukataa bajeti zima. Mimi ninachosema ni kwamba wale wenzetu wajipange upya. Wameangushwa na Watanzania kwa sababu huwezi kwenda bungeni ukakataa kuna pesa ya kuleta maji kwenye jimbo lako, unasema hii budget hapana. Ukienda kwenye mradi huu, ukiangalia budget ya taifa, tunapanga budget pesa kwa ajili ya kupeleka maji kwenye nchi nzima, kusambaza maji, unasema hapana. Kuna budget ya kupeleka maji kwa wananchi wa Igunga na Singida, unasema hapana, wakati mbunge unatoka Singida. Kwa hiyo mimi ninachosema bunge hili litakuwa zuri zaidi, kwa sababu hawa watu hakuna kitu ambacho wanakichangia positive. Kila kitu kinakuwa hapana. Upinzani ni kusema umekuwa na sera ya elimu bila malipo ni nzuri, umeenda mpaka sekondari. Sasa sisi tunashauri serikali upeleke elimu bila malipo mpaka chuo kikuu, au ufanye hili, uboreshe hoja ambayo ipo. Lakini huwezi kusema elimu bila malipo unaipinga, maji kupeleka unapinga, kuongeza madawa unapinga, kujenga zahanati unapinga, kununua ndege unapinga. Ndugu zangu, leo masuala ya ndege, wenzetu wamekuwa na double standards. Unapokuwa kitu huna wanakisema sana, unapokileta wanaanza kukipinga. Leo nchi ya Tanzania ni nchi kubwa sana. Huwezi kusema nchi ya Tanzania kubwa, nchi kama Tanzania useme huna ndege. Rais wetu ametuletea sifa. Ndege ni sifa kwa nchi yetu, lakini wanasema hizi ndege zimekuwa hazina maana. Badili ya kile. Changamoto kwenye maisha ndugu zangu ipo tu, lakini lazima tushukuru kinachopatikana. Leo ndege hizi usafiri kutoka Dar es Salaam, Mwanza, wapi maeneo mikoani imeboreka. Imeboreka sana. Na wao wenzetu wanatumia ndege hizo hizo, lakini kwenye bunge wanalipinga. Mimi ninachosema ndugu zangu, kwenye bunge la kijani mtaona mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu wale hata wakati tunaongea vitu vya msingi, wakati tunapitisha sheria ya madini walitoka nje. Lakini sheria ya madini leo imeongeza mapato yetu, tumepata heshima. Walisema Barrick watatoroka, watatushtaki, wametushtaki. Mimi ninachosema upinzani sio kupinga, Ni kuboresha hoja ya serikali ambayo iko kwenye madaraka. Iboreshe hoja, iboreshe hoja, lakini lazima uende nayo. Huwezi budget ya taifa miaka 5 umezikataa. Hapana, hapana. Sasa leo mnapotuambia kwamba tutamiss nini, mimi sioni kama kuna kitu tutacho miss. Tumepata wabunge wengi zaidi wa CCM, tutakuwa na michango mikali zaidi, na mtaona wenyewe michango itakuwa mikali zaidi. Uzuri tunaboresha, serikali ikileta budget, sisi wabunge tutaboresha, kila mmoja atakuta maendeleo kwenye jimbo lake. Kazi yetu bungeni, ndugu zangu, ni kujenga nchi yetu, ni kujenga jimbo langu. Mimi nawakilisha wananchi wa Kwimba kwenye bunge la Tanzania. Kwa hiyo hoja yangu pale wanapoleta budget, naangalia mimi nimepata nini kwenye mafanikio kwenye miradi ya jimbo langu. Nimepata miradi, siwezi kusema hapana. Kwa hiyo mimi ninachosema ndugu zangu ni kwamba wenzetu wa upande wa pili, wananchi wamewapa majibu. Najua majibu haya hamtayapenda wengine, lakini habari ndio hiyo kwamba huwezi kuwa unakataa budget ya taifa kila mara, hapana hapana. Watanzania wametoa majibu, wamechoka na hiyo sera ya upinzani, lazima ubadilike. Tukiangalia duniani kote kuna upinzani, lakini sijaona sehemu yote mimi kwenye dunia hii kwamba budget kuu vyama vya upinzani vinakataa. Mimi nimeona nilisema hili kuhusu hii budget, hii bunge la kijani, ambao watakuja pia na mawazo mapya. Kwa hiyo ukiangalia kuna wabunge wapya, kuna Dr. Kimei ana uzoefu kwenye mambo ya banking. Sasa ataposimama kujenga hoja kuhusu finance, huwezi, atakuwa ameisomea, ameibobea. Akija Gwajima akachangia hoja, ameifanyia kazi. Kwa hiyo outspoken wapo tu ndani ya CCM, mtawasikia tumo ndani, lakini tunaongeaga kwa star, tunajenga hoja, tuwe na consensus ya wabunge wengine ili hoja liweze kusogea mbele. Kwa hiyo mimi nafikiri mtawakuta tu watu wengi watakuja pale, watakuwa wanajenga hoja. Okay, tutamiss akina Lema Heche akisimama pale, unaenjoy Heche anapoongea, anaongea mpaka mate anaisha, yanakauka mdomoni, anaongea mpaka jasho linatoka. Tutamiss hata Lugola tutamiss. Lugola wa Bibala tutamiss kwa sababu alikuwa anajenga hoja kwa system, lakini alikuwa mtu mzuri. Tutamiss. Kwa hiyo mimi nafikiri wapya wamekuja wengi, watu watakuja na thinking tofauti kidogo. CCM pia tuna mwelekeo wa kuleta maendeleo. Baada ya miaka 5 tunataka tupate ushindi wa kishindo tena. Hatutaki tuwe green kwa miaka 5 tu, lakini mtaona maendeleo.